Bismillahirrahmanirrahim. Ewe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye hekima, tunakushukuru kwa neema za kukutanisha katika nyoyo zetu za upendo, maelewano, maridhiano. Ewe Mola wetu, tunakuomba rehema zako zijalie nyoyo za viongozi wetu zijae ikhlasi, busara, uvumilivu, umoja na mshikamano, ili washikamane katika kuwatumikia wananchi kwa maendeleo ya nchi na wananchi. Mola wetu mlezi, yafanye maridhiano haya yawe msingi imara ya mashirikiano ya dhati yanayodumisha amani, umoja, mshikamano na maendeleo endelevu nchini. Ewe Mwenyezi Mungu, ewe mwenye kutoa, waongoze viongozi wetu katika nguvu ya kufanya maamuzi yenye hekima yanayoleta watu pamoja, kuondoa mifarakano na kujenga matumaini kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Ewe Mwenyezi Mungu, tujalie sote tuwe wasaidizi wa kujenga, kulinda na kuenzi amani na utulivu, wenye kudumisha maelewano, kusameheana, kushirikiana katika kila lenye maslahi kwa taifa la Tanzania na wananchi wake. Ewe Allah, walinde viongozi wetu dhidi ya fitna, chuki, mgawanyiko na kila linaloweza kuvuruga umoja wetu, na uwajalie daima kuwa mfano wa hekima na uadilifu. Hakika wewe ndiye mleta amani, mkusanyaji wa nyoyo na mwezeshaji wa kila lililo jema. Tunakuomba uyabariki maridhiano haya, uyape mafanikio ya kudumu na uyafanye kuwa ni chanzo cha kheri, baraka na maendeleo kwa Zanzibar na Wazanzibari. Amin.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.